Ondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu.
Kipara, nimekuita hapa kwa kazi moja tu. Utakuwa kama houseboy, lakini kuna kazi ambayo imekuleta. Nataka umwangalie mwanangu huyu wa kike yuko ndani. Sitaki asali. Alafu kuna vitabu vya dini anavyo viko ndani. Vingine nimeshavigawa, ila kuna vingi anavyo. Kwa nataka uvichukue vitabu vya dini vyote vitupe. Na alafu yeye akisali, naomba umwazibu, mpige vibao.
Unajua mama, hapo umezungumzia masuala ya vitabu vya dini na kumuomba Mwenyezi Mungu. Sisi tumeletwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa unaposema umpige mtu au chane vitabu vya dini uchukue ukavifiche, I not make sense. Kwa sababu mtu anamuomba Mwenyezi Mungu, kuna ubaya gani mama?
Kipara, nafanya hivyo kwa sababu nataka nimlinde binti yangu. Kwa kuwa akianza kusali humu ndani, kuna vitu vya ajabu vinatokea. Si vitu vya ajabu mno vinatokea humu ndani. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasali, lakini niliacha kwa sababu nilikuwa napata mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo naogopa kumpoteza binti yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie, na kuna mshahara mzuri sana kupatia.
Mimi mama nikwambie, kufanya hiyo kazi siwezi. Kwa sababu nikifanya hiyo kazi yako unayoitaka na mimi nitaingia katika ushetani. Kwa sababu mtu anayemkataza mtu asimuombe Mwenyezi Mungu, huyo ni shetani. Kwa mimi kufanya hiyo kazi siwezi. Kama kuna kazi nyingine sawa, kama hakuna naondoka.
Kipara, nitakupa mshahara wa mwezi milioni 5. Nifanye kazi yangu. Kama upo tayari, kuna mwingine yupo tayari.
Na hiyo kazi sio ngumu, ni rahisi sana. Mimi nimefanya kazi ngumu nyingi sana. Mimi ndo nilohangaika kuwarejesha Harmonize na Kajala kwenye mahusiano. Yaani unajua nashangaa. Kwa nini yeye asome vitabu au aombe katika vitabu wakati anajua kuna mashetani wanaingia humo ndani? Huyu mwanao atakuwa hana matatizo ya akili. Sasa mama, hii kazi mimi nitaifanya kwa ustandard mkubwa na kuhakikisha humo ndani atakuwa swali, na akiswali tu natia mashuti. Na vitabu vyote navichukua na vificha. Hapa nyuma kwako kesho nitaita mafundi, nitatengeneza andaki kwa ajili ya kuficha vitabu tu hivyo vya dini vyake vyote.
Kipara, fanya kazi yako, na ukifanya kazi vizuri, hata ile gari moja nitakuachia. Pesa sio shida zangu.
Ah, mama bwana, ila usinipe ile na kula mafuta kile kiviksi sawa. Najua mafuta 3000 mpaka Morogoro unafika.
Tena ufanye haraka. Utembee. Hizi habari zako unatuzurulisha tu. Oho. Wenzani unataka umakwenzi. Yaani wewe. Hey, wewe nini tumefika? Wewe
Kaka, naomba niende chooni mara moja.
unasemaje? Wewe matikiti maji wewe. Wewe matikiti maji nitakupiga mkonzi wewe. Hakuna kwenda chooni, tutaenda huko huko kwa dadako alipokuwepo. Si tumekaribia kufika hapa?
Kaka, nimebanwa.
Gumbo, mwache akajisaidie.
Muongo huyu, mwangalie vimacho vyake. Huyu ni muongo.
Mimi usitudanganye.
Haya, unaenda kujisaidia wapi?
Hapo kuna mdada rafiki yetu, kwao kuna choo.
Natema mate hapa. Yakikauka haya kabla hujarudi, nitachokufanya. Haraka. Haraka.
Unajua watoto wa kike hawezi kujizuia kibano na haja ndogo.
Muongo yule. Na wajua asumbufu.
Sawa, uko tayari?
Hilo mama, ondoa hofu. Mimi sio akiwa anasali tu, hata akiniuliza maswali Tia ngumi, kata, funua. Nampiga taichi kule. Wewe niachie mimi hiyo kazi mama. Utafurahi. Nibishe mimi nani?
Basi ngoja nikuitie binti umuone. Tamara. Tamara.
Shikamoo.
Poa.
Kipara. Binti yangu anakusalimia.
Marahaba. Jambo.
Jambo.
Tamara. Huyu ni mgeni. Amekuja humu ndani kwa kazi ya kufungua geti. Tamara, tuna mgeni hapa. Huyu anaitwa Kipara.
Wana amani. Au wengine wanapenda kuniita Kipara Jaiva. Sema awe.
Awe.
Sema usinipande kichwani malololo.
Usinipande kichwani malolo.
Huyu Kipara amekuja hapa ndani kama house boy. Umenielewa? Kazi yake ni kufungua geti na kule kwenye garden za maua na kazi za ndani zote. Mpaka chumbani kwako atafanya usafi.
Mama, mpaka chumbani kwangu?
Ndio. Wewe ukiamka asubuhi toka ukae sebuleni usubiri chai. Yeye ndio atakayefanya kazi zote humu ndani. Umenielewa?
Karibu.
Asante. Asante sana.
Karibu.
Kaendelee na kazi. Kipara, kimekuleta kazi hapa. Fanya kazi yako. Haya mambo mengine ya nini sasa?
Unajua hii kazi ulionipa inabidi nimwangalie utembeaji wake, anatembeaje, yupoje. Sasa ili nikimpiga vibao nijue nampiga vibao vya namna gani.
Sawa.
Huu ni wa mwisho.
Huyu mbona arudi? Eh? We Mimu. Mimu. Hem, twende. Huyu mtoto wewe. Wewe Mimu wewe. Mimu. Wewe subiri. Mimi nilikwambia mtoto matikiti maji kashatukimbia. Namtaka mdogo wangu.
Sasa Gumbo, si tuliko pote jamani pale. Mimi mdogo wako nitamchukua nitampeleka wapi?
Wewe mimi ndio nimemruhusu, si ndio? Mimi nimemruhusu.
Basi nisamee mimi, huruma yangu ndio imeniponza. Nisamee mimi ndugu yangu. Tuendelee kumtafuta taratibu tutampata. Sasa basi nimekosa.
Ah, Chota mtafute na nani? Mtafute na nani Chota? Mtafute mwenyewe. Mimi namtaka mdogo wangu, nimeshampata, namtaka na nilikwambia. Wewe nitakwangua hizo ndevu zako kwa kutumia kucha zangu. Si umenielewa wewe? Namhitaji mdogo wangu. Chota, namtaka mdogo wangu hapa.
Sasa Gumbo, jamani, si tuliko pote pale. Mimi si tuliko pote Katomba Rusa aenda kujisaidia. Mimi ningemzuia au? Ni huruma yangu ndio imeniponza.
Usitaki nikufanye kitu kibaya, unanijua vizuri. Sawa? Namhitaji mdogo wangu.
Sawa. Mimi nitajitahidi kumtafuta taratibu.
Ah? Taratibu. Mimi nahitaji mdogo wangu sasa hivi.
Sasa mimi nampatia wapi ndugu yangu hapa? Easter kwa lawama bure. Tulikuwa pote tumesimama mimi.
Mguu wako mguu wangu mpaka tumpate, mpaka jioni, yani tutazurura mimi na wewe. Hatua ni hatua, kama mguu wa tembo, ukipita mimi naweka. Twende.
Lakini hilo soko langu lakini unaelewa kabisa.
We, twende bwana wewe.
Kuna taarabu inasema kuwa msema kweli ni mpenzi wa Mungu, msinizibe mdomo.
Mimi ndo msema kweli mwenyewe na mpenzi wa Mungu. Watu wenye vipara asilimia nyingi sana huwa bungeni, wengine unawakuta katika vyeo fulani huku serikalini, wengine unawakuta wanagaiwa UCO katika makampuni. Lakini mtu mwenye kipara, mimi Mbeya, mimi niliajiriwa ofisini USA huko, niligombanisha ofisi nzima siku mbili tu. Sasa cha kutaka kukwambia kuwa mama yako sio mtu mzuri. Mama yako sio mtu mzuri hata kidogo.
Sio mtu mzuri kivipi?
Mama yako amenileta mimi hapa kwa sababu moja tu. Eti sitaki mwanangu afanye maombi, na ukimwona kashika kitabu anaswali mtia mbakati chembe kidevu. Nikasema mama, tuheshimiane, japokuwa hapa ni nyumbani kwako, lakini tusipandane kichwani malololo. Mimi hapa umenileta kama houseboy, kupika na kupakua, sio kusimamia watu katika misingi ya dini ambayo wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha yao. Basi Kipara, I'm sorry, I'm so sorry. Naomba issue usimwambie mwanangu. Nitatafuta mtu mwingine aje kulisimamia hilo. Ninavyokuambia sasa hivi ameenda Tanga
Jirani, samahani, maana kila siku nasikia unapiga makelele huko ndani, mnahangaika. Nini ni shida?
Ah, dadangu, tumbo linanikata sana, linaanzia huko linazunguruka linazunguruka, afu linakuja kwenye ubavu linatulia, ni kama kuna kitu. Napata tabu sana, maumivu makali, afu lina muda wake, kuna muda linatulia, kuna muda linachacharuka. No, napata tabu sana.
Sasa jirani, hilo tatizo ushafika kwenye maombi?
Maombi? Hapana, sijafika kwenye maombi, kwa sababu hili tumbo sio la kwenye limeanza
Pole pole jirani,
limeanza kama sindano imenichoma njui, afu imeniachia. Hili tumbo sio la huko,
sio la kwenye maombi.
hili tumbo huko kwenye mambo ya kienyeji, hususani kwa waganga, kwa sababu nimekwisha mi Bruno. Kwa sababu kuna mtaalamu mmoja anaitwa Mjukuu wa Kiparang'ondo. Nilifika pale kilingeni kwake kwa ajili ya kupata utajiri, lakini tulipishana kauli kutokana na masharti yake, mimi sikuyapenda. Sasa nahisi yule kuna kitu mimi kanitumia au kaniwekea tumboni.
kwenda kuongea na Mwakinyo aje hapa kukulinda ukisali, ukishika vitabu vya dini akupige,
Anipige mimi.
akupasue. Na Mwakinyo mimi namjua mtu wa michambo yule, akupige na ngumi, anakupiga na maneno. Watoto wa Kitanga wale, nyumba mganga, nyumba mambo yetu yale. Halo,
Yaani mimi nashangaa sana. Yaani sijui ni kwa nini mamangu anakuwa ananikataza kuhusu swala la kusali, wakati yeye ndiye atakaye mtu wa kwanza mimi kunisupport. Yaani hataki hata kusikia na sijui hata ni kwa nini.
lana lana ibilisi lana. Mama yako ni ibilisi. Kwa sababu mtu unamzuiaje mtu asisali? Kwa sababu mtu anaposali anatia baraka ndani ya nyumba. Sasa yeye hataki usali. Na mimi ni mtu ambaye napenda sana kusali. Jinsi unavyoniona mimi nikiamka asubuhi na sali, usiku na sali, jioni na sali. Japokuwa mama yako hajui, usimwambie kama mimi nasali. Na kitu kibaya haswa kinachonikera mimi, kwa nini mama yako anakuwa na roho mbaya?
Ndio hivyo na kingine sasa. Eti ananiambia mimi hapa hivi nilivyo, ananitafutia mwanaume niolewe, nikishaolewa naye nipate mimba nimzalie ili aweze kupata mjukuu na mapema yote hii. Hivi ni kweli?
Wala wala kwata. Mama yako sio mtu wa kawaida kabisa. Una miaka mingapi?
17.
Sasa 17 uolewe kweli? Au mzalie mtu miaka 17? Hayo ni mambo ya wapi? Ilibidi sasa mama yako akuchukue akupeleke shule ukasome. Mama yako akuchukue sasa hivi akae na wewe akutengenezee misingi iliyokuwa bora kama mama bora. Kwa sababu wamama wengi hutengenezea watoto zao misingi. Hapo ndo unapata industry, reproduction association, your forest fashion. Hayo ni mafanikio ya baadaye. Usikubali kuzaa, usikubali kuolewa. Na kama akikuforce katika swala la kuzaa, mwambie mama bora nizae na kipara.
Sasa mimi nadhani na watu ongea vitu vya maana. Sasa mimi nikuzalie na udogo huko. Sasa si ndio unakuja hapo hapo tena.
Wewe mtoto wa 2000 na mimi wa 2000. Tukiunganisha inakuwa 4000. Kwa hiyo sisi ni watoto wa 4000. Sasa cha kufanya wewe hapa piga maombi tu.
Hilo ndo neno sasa.
Ndio maana inakuwa hivi. Lakini tukisema twende huko sijui wapi kwenye maombi, huko mimi siponi, huko mimi naenda kufa. Yaani hapa akirudi Latoya, kaa naye, mshauriane, mpeleke huko kwa mganga wangu akaniponyeshe. Oh, shakuisha mimi.
Huyo mganga mnamzungumzia mbona ashafariki?
Eh? We dada,
Ila cha kuwashauri, naombeni tuende kwenye maombi.
huko mimi siponi, huko mimi naenda kufa.
Usiseme hivyo jirani. Mimi naongea hapa ni mzima. Naweza nikaja kunyanyuka hapa nikatoka hapa na hapa nikaja kudondoka hapo nikapata mauti. Naomba tu tuendeni kwenye maombi. Tazama sasa hivi dadako hayupo. Ameenda kutafuta huko. Unajua nakutana vikwazo vingapi?
Sawa, mimi nimekuelewa. Basi akisharudi ndugu yangu, nipeleke basi huko ongee naye, nipeleke tu huko kwenye maombi. Lakini naona fika mimi huko mimi naenda tu nikuridhishe, lakini mimi huko siponi. Ila twende tu, usije ukaona mimi mkaidi, siamini maombi. Sawa, twende tu.
Sawa, haina shida.
We Kipala, nimekuita ndani ya nyumba hii kwa ajili ya kunifanyia kazi yangu mimi ya kuchukua vitabu na kumzuia binti yangu asisali. Sasa wewe kwenye hii nyumba tena unamwambia mwanangu asali, azidi kufanya maombi ya spidi ya hali ya juu. Eh? Hiyo ndio kazi iliyokuleta humu ndani.
Jamani, unajua madam, nyinyi matajiri wengi zikifika tarehe za mwisho wa mwezi huwa mnatafuta visababu tu. Mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri. Leo unajua kesho kutwa mtondogoo ni muda wa mshahara wangu, unaanza kuniambia sifanyi kazi vizuri, sifanyi vipi. Madam unanikata. Sasa nimefanya kazi hapa kwa amani na upendo. Leo haya ndo malipo yangu madam. Kunifokea, kunikaripia.
Kipala, najua kila kitu. Wewe sio mtu mzuri kwangu. Nimekupa kazi ndogo umeshindwa. Sasa angalia pale.
Ile panzia na leo asubuhi nimeisafisha kwa sababu ilikuwa ina vumbi sana.
Angalia pale kwenye ile kamera.
Aibu naona mie. Sasa madam, mbona unaweka kamera alafu usemi? Kwa sababu unavyoweka kamera unamwambia mtu hapa kuna kamera, ili mradi mtu ajue anajiconfirm vipi na anajilimit vipi. Sasa hizi madam sifa hizi. Nyumba yenyewe nyumba gani ya kuweka kamera? Hizi kamera wenzetu wanaweka katika manaliu magodauni. Waangalie nani mwizi wa sukari kiwandani. Madam unaweka ndani wakati watu hakuna wezi.
Kumbe ni mbea sana wewe. Sikujua kama ni mbea kiasi hicho. Mtoto wa kiume hasifiwi umbea, anasifiwa kazi. Wewe unakuwa na hey, fanya hiki, fanya hiki. Wewe sasa sikiliza. Sasa muda wa kukaa kwenye hii nyumba umeshaisha. Toka.
Basi ngoja mimi niendelee majukumu madam. Unakula nini?
Wewe, sitaki masiara. Toka kwenye nyumba yangu. Tena umekuja na nguo moja. Toka na nguo yako moja.
Nguo zangu ziache, kila kitu changu usichukue, acha kwenye nyumba.
Naoga mama, nanuka jasho. Naoga tu.
Kipara sitaki mama sasa. Toka! Wewe unataka nini wewe?
Basi hata niangalie.
Unanitafuta ubaya?
Basi niangalie TV hata mara mwisho.
Nitakufanya kitu kibaya sana. Toka! Mwanaume mzima umbea umbea tu. Umepewa kazi ndogo unashindwa kuifanya. Wewe ndio kwanza wewe kumaiti sali, sali wewe. Wewe. Nitakufanya kitu kibaya sana mbwa.
Kwani mimi nimetoka nje nimeingia ndani? Au ndo mambo ya kamera haya? Wewe. Wewe. Umtego. Umtego. Unajikuta upo jela hapo, unakutana na nyapala. Alafu anakuletea chakula kwenye poti.
Hujaondoka tu.
Mimi niliondoka. Nilipita pale mpaka mlangoni. Kufika mlangoni nikakanyaga mguu na nikajikuta ndani tena. Sasa sijui madam kuna kipi kinachoendelea au nia yako nini kwangu?
Hii ni moja ya adhabu. Usirudie tena. Umenielewa? Sasa nadhani unajua mimi ni nani. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Wewe fanya kazi iliyokuleta humu ndani.
Sawa bwana Ngoso. Hii inaitwa usinipande kichwani malololo.
Kaendelee na kazi.
Sawa, naenda. Lakini madam, je, hizi kamera hizi hujafunga mpaka chooni kweli? Maana mtu unaweza ukawa unakata kuna time kumbe kuna mtu yupo ndani kwenye TV kama anaangalia Jumong vile.
Hamna.
Kweli madam?
Kipara, kaendelee na kazi.
Maumivu tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anakutegemea, tegemezi kwa familia, inauma.